Yeah, bana, karibu tena kwenye Bongo Shaz TV. It's another day, another moment. Tunashukuru Mungu tunakutana tena kwenye show moja kubwa ya kijanja hapa town, anamaanisha the story ya Bongo Shaz TV, mahali ambapo tunakutana na yale yote mastori ya kijanja kuhusiana na mastaa kutoka pande zote za dunia. Bana, usiku wa The Kid You Know show ilienda poa sana eh? Tukiangalia namna mastaa walivyoingia ama walivyoatendi kwenye show kwa namna tofauti tofauti. Tukiangalia hata namna Rayvanny alivyoingia ama alivyoatendi na Feza Kessy, kitu ambacho kilizua maswali mengi sana katika vichwa vya mashabiki ama nini. Kwa sababu gani? Unajua, hivi karibuni kulikuwa na story ambayo ilikuwa ikimhusisha Harmonize pamoja na Feza Kessy baada ya kutrendi kwa picha kadhaa wakiwa pamoja, na ikaleta maswali mengi na kuhusisha kwamba huenda wameingia katika penzi jipya, yeye Feza Kessy pamoja na Harmonize. Bana. Lakini kubwa kabisa ambayo limetukutanisha hapa ni kuhusiana na msanii RockaChi Baribaya eh? RockaChi amefanya nini? RockaChi amesurprise sana mashabiki zake baada ya kuperform ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Pangusa. Na mapokeo yakawa makubwa sana kwa mashabiki, kuonesha namna gani wamepokea ngoma hiyo, wameipokea au wamempokea RockaChi vizuri sana. So show ilikuwa poa sana, lakini kubwa zaidi ni pamoja na ile status ambayo imewekwa na Nandy kumhusisha RockaChi. Ilikuwaje? Ni status ambayo ilikuwa inahusu moja kati ya taarifa ama ripoti ambazo alikuwa akizitoa RockaChi kutoka pale Mlimani City, mahali ambapo palikuwa panafanyika show ya uzinduzi wa album ya The Kid You Know kutoka kwake Marioo. So hii kitu imeleta maswali mengi kwa mashabiki bana, ikihusisha ile status ya Nandy baada ya kuweka kile alichokuwa akiripoti RockaChi na kummention. Namna gani tunaendelea kuona RockaChi anaendelea kutoboa anga ama kushine katika game ya muziki wa Bongo Flava, na inakuwa poa zaidi, anapata mapokeo makubwa zaidi. Maana hivi karibuni pia aliweza kuwekwa kwenye status na msanii Kontawa baada ya kuwa alikuwa anafanya zoezi na akaperform ile ngoma ya Kontawa inaenda kwa jina la Champion. So reaction ilitokea na ikaleta maneno mengi kwamba hivi ni kweli ama imekuwaje, so imeeditiwa ama nini, lakini ilikuwa ni kweli. Kontawa alimposti na kuandika baadhi ya maneno pale kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekifanya RockaChi, lakini leo hii kimeonekana tena kwa namna nyingine tena baada ya the African Princess Nandy kumweka kwenye status na kumention pale kwenye ile status kuonesha kwamba kitu ambacho kimefanyika ama kimeripotiwa na RockaChi kimekuwa poa sana, mpaka Nandy kimemshawishi Nandy pia aweze kuriposti kwenye Insta story yake au kwenye status yake. Bana, hiyo imekuwa poa sana. Nikuombe tu uweze kutoa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kufanyika ama kile ambacho kimefanyika kwa msanii RockaChi, lakini nikukumbushe kusubscribe, maana ndo kitu ambacho kitafanya wewe uweze kupata stori zetu kwa wakati pindi ambapo zinakuwa zimetufikia. Bana, langu jina wananiita George Faru G Rhino Classic. Yep, I'm out.
Tulia kidogo. Wewe pangusa. Pangusa. Pangusa.